Naomba niimbe pambio kidogo na baadaye nitoe ushuhuda wangu, alafu mambo mengine yataendelea. Tutaimba wimbo unaisema kumtegemea Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida, kuna faida. Kumtegemea Mungu, oh, kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida, kuna faida.
Kuna faida.
Faida.
Kumtegemea Mungu kuna faida.
Oh, kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida, kuna faida.
Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida.
Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida, kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kuna faida. Kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Askofu, mimi naomba niwashukuru na nilishukuru kanisa la Mungu. Nyie mnakumbuka ni wiki moja iliyopita katikati tulikuwepo kwenye mchakato wa kura za maoni kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nikasema kwenye madhabahu hii kwamba nashindwa kwenda nje ya misingi ya kumtegemea Mungu, na hivyo nikaomba msaada wenu wa maombi, na wewe askofu uliongoza maombi hayo, na nilisikia kutoka moyoni nguvu ya pekee kutoka siku ile.
Amen.
Hata kama walinitisha, niliamini nitavuka kwa sababu watumishi wa Mungu wameweka mikono juu yangu, na ndivyo ilivyokuwa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu kwa namna na dhoruba zilivyokuwa ilikuwa sio kazi nyepesi.
Ndio.
Lakini tulipokwenda kuhesabu kula, kula zilienea kwangu.
Amen.
Kula zilitosha. Wakati fulani askofu ilitaka kuja habari ya Mtume Petro. Nikafikiri kuwaza kuzama kwenye bahari. Kwa sababu namuona jamaa yangu anaziokota nyingi kidogo. Alafu wakati huo mimi sioni kula zikielekea upande wangu. Lakini kumbe Mungu alikuwa amezijaza kwa namna alivyojua. Tulivyofika kwa wakati wa kuhesabu, waliyekuwa wanategemea na nyingi zilipelea, na za kwangu zilikuwa nyingi zaidi.
Hallelujah.
Niko hapa kumshukuru Mungu na kuwatia moyo kwamba inawezekana haya mambo kwa Mungu. Nyinyi mmeona kwa macho yenu.
Amen.
Nyinyi mmeona kwa macho yenu.
Amen.
Nyinyi ni mashuhuda wa mambo haya.
Amen.
Na wakati fulani tuna shida moja. Hatujui umaana wa chombo fulani kilicholetwa na Mungu sehemu mpaka kiondoke. Sijui kama unalijua hilo. Yaani inawezekana upo Galilaya, lakini unaona ni kawaida sawa na sehemu nyingine. Iko siku utakumbuka Galilaya unayoiona leo na usiione.
Ninachoweza kushauri, Mungu anapotoa karama na vipaji mbalimbali katikati yetu, wajibu wetu ni kuhakikisha tumevitumia sawa sawa.
Amen.
Wajibu wetu ni kuhakikisha tunavitumia sawa sawa.
Amen.
Inawezekana bado kuna watu hapa wanaangalia TV waende Dar es Salaam wakaombewe. Wanaenda kufata miujiza ya ajabu ajabu, wanaiacha miujiza ya kweli, miujiza ya Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Wako watumishi wapo Runzewe, yuko mtumishi yupo Galilaya. Kama una shida, jitahidi, jitahidi sana, weka imani yako kwa Mungu na Mungu atafanya.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ambacho nimejifunza kwa haraka haraka, askofu, ni kwamba tunatakiwa tukutumie sana wakati bado Mungu amekuweka hapa duniani. Tukutumie sana.
Amen.
Na mimi niwathibitishie, Galilaya nitakuja sana katika miaka.
Amen. Amen. Amen.
Nitakuja sana.